Unapomruhusu Mungu atengeneze fikra zako, yaani sasa hivi tukianza kutengeneza mazingira, Elisha ukawa unaombea fikra zako na mwingine akawa anakemea wachawi na mapepo kwenye kaya yake, baada ya miaka 2 lazima muwe na matokeo tofauti. Kwa sababu si duniani hatujaja kushindana na wachawi, hatujaja kushindana na uganga, hatujaja kushindana na majini, hatujaja kushindana na ushirikina, hatujaja kupambana na maisha. Tumekuja kutimiza kusudi la Mungu. Lakini njia ya kutimiza kusudi la Mungu imepita jangwani. Huko jangwani tunaweza tukakutana na hao wachawi. Lakini wachawi sio sababu ya sisi kufeli. Waganga sio sababu ya sisi kufeli. Washirikina sio sababu ya sisi kufeli. Siwe frima, chochote kile chini ya jua sio sababu ya sisi kufeli. Ila tumeambiwa njia inapita hapa, lazima tupite hapa. Sasa watu wengine wanafanya nini? Kuna muda Mungu anaweza akakupitisha kwenye mteremko, mwingine akadondoka kwenye ule mteremko. Lakini lengo la Mungu kukupitisha kwenye ule mteremko ili uifikie ng'ambo yako. Sasa ninapozungumzia maajabu ya fikra za kiungu ndani ya mtu, namaanisha kitu gani, mtumishi wa Mungu Elisha? Namaanisha hivi, mtu ukiruhusu fikra za Mungu zikae ndani yako, wewe sio wa kawaida, watoto wako sio wa kawaida. Wewe ni watoto ambao wanaonekana physically, yani wanaonekana kwa macho yako ya nyama, au watoto ambao wapo kwenye tumbo lako au wapo kwenye viuno vyako. Hao yani watakuja kuzaliwa miaka 1000 inayokuja. Kama utakuwa na fikra za kiungu, fikra za kiungu huwa zinatawala mwili mzima na mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu. Ndio maana fikra za kiungu zilivyosimama kwa mtumishi wa Mungu Ibrahim, hata watoto waliokuwa na wazaa walijaa fikra za kiungu. Sasa wewe unajiwekeza wapi? Kuna mtu muda wote anawaza analogwa, anawaza anafikiria, anafikiriwa vibaya, biashara yake inaharibiwa, yani pressure ni kubwa. But naomba niongee lugha hii ingawa si vizuri sana kuzungumza. Your positive attitude just can bring you a greatest success, but negative attitude can make you to be smaller than vile ulitakiwa uwe. Yani mtazamo hasi unakufanya uwe mdogo. Sio kwamba utaitwa fulani, unaweza ukaitwa, lakini kuliko kile kiwango ambacho Mungu alikitaka. Mungu haendi na watu ambao wana mashaka. Alipowatuma waende wakachunguze ile nchi, walikuwepo watu ambao walikuwa na fikra za kiungu na wengine wana fikra za kibinadamu. Walikuwepo akina Haruni, akina Kalebu. Wengine wakarudisha taarifa wakasema ya kwamba majitu tuliyoyaona kule kwa fikra zetu, yale majitu ni marefu. Wanaki wanatisha. Wakawepo watu wachache wenye fikra za kiungu wakasema wale ni vitu vya kawaida sana, wale tutawashinda. Hii nchi ambayo Mungu umetupa imeshakuwa ya kwetu. Manangu ni nini sasa? Elisha, unaweza ukaanza kumiliki kampuni kabla hujaanza kujenga kampuni. Sasa watu wengi tunataka tuanze kumiliki kampuni tukishajenga kampuni. Hiyo sio kanuni ya Mungu. Mungu akishaweka fikra za kiungu ndani yako, hategemei uwekezaji wako, anategemea muda wako na Mungu. Kwa manangu ni nini? Mungu akishasema kitu fulani kitakuwa kwenye fikra zako, kipokee. Nitolee mfano mdogo kabisa, mzuri kabisa. Kule Njombe kuna gari ambalo linapitia takataka madukani, ile pembezoni, unapita barabarani, linachukua takataka, linachukua takataka. Sasa wale ambao wamekusanya takataka, wanaofanya biashara yale maeneo, lile gari linavyokuwa linapita linapiga honi, kazi yao huwa ni kuweka takataka kwenye lile gari. Sasa Yesu amekuja akachukua uchafu wote wa Cloud ili mimi niwe safi. Lakini hili gari linavyokuwa linapita, Elisha, kuna watu wanakumbatia uchafu, wanakumbatia hofu, wanakumbatia magonjwa, wanakumbatia dhiki, wanakumbatia tabu, wanakumbatia watoto wao walioshindikana, wanakumbatia mateso yao, wanakumbatia laana, wanakumbatia maneno ya watu, wanakumbatia maneno ya laana waliotamkiwa, wameyakumbatia. Lakini gari la takataka linapita, tena linapiga na honi. Unaweza ukasema kwa nini mtumishi unasema linapiga na honi? Ndugu msikilizaji, sikiliza. Ninasema gari linapiga honi linalochukua takataka zako kwa sababu gani? Anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukwao na kufanya nini? Na kulemewa na mizigo, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Kwa tangu Yesu alipokufa msalabani amenipumzisha.
Kwa kama umeamua kubeba magonjwa, umeamua kubeba laana, umeamua kubeba mambo ambayo unaambiwa kuliko kumbebesha Yesu mateso yako, dhiki zako, ni shida zako. Bwana Yesu asifiwe sana.